Hello, good people, welcome back to KenTech Construction. Hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na once more nataka niwashukuru kwa ile support mnayonipea. So leo I want us to talk about something which is ambayo huwa zinaonekana simple but essential when planning to build. When you want to build a structure, be it just a domestic home or a commercial construction, kuna mambo lazima ujipangie in the beginning. For instance, kuna hii kitu inaitwa site house, kuna kitu inaitwa preparations za building whereby nataka niwaonyeshe ambapo huwa zinakuwa. So when building, first maybe unanunua in a plot, umenunua ama shamba, now it's just a new place you want to build, you need a site house. Site house, mostly it's just a temporary building which is a makeshift. After some times utaitoa when now reshaping, changing and renaming your home. So you need a site house at your site. A site house is something similar to this one but also very expensive. So kama hujajipangia utapata site house inakugharimu. As I usually say, when building you need to prepare early. And the preparation of building ni one, ni kutafuta the capital, ukuwe na pesa ya kununua material. Two, hiyo pesa we change into material. Now this material, for instance, kuna mahali client ameanza kujipanga, this is what we call ballast. So hii ballast hii ni material na hii ni essential for building. So as I usually say and say and I say today that when building, start with preparing and buying non-decaying material like ballast. When you buy ballast, hata imalize hapa 10 years, itakuwa ni kokoto tu. That's why inaitwa mawe. So hii ukinunua umefaulu. Another thing yenye unaweza jipanga nayo mapema ni sand, sababu every day kila kitu inapanda value. So kama unaweza pata hata sand na uko na mahali shamba mzuri, mahali unaweza stock sand, pia ni essential na inakaa. So sand nayo iko na challenge kwamba mvua ikinyesha huwa inaipeleka. So when we want to stock sand well, unatafuta mawe unaziekea kando. That's why you need also to buy the if foundation stones. Sasa unazipanga huku kando so that when it rains, vile hiyo mchanga inashuka ikienda chini, inapata zile mawe na inazifunika hapo. Ukiona nyasi imeanza kumea kwa sand, that's just a surety kwamba iko safe. Usianze kutoa hizo nyasi. Nyasi zinazuia sand kupelekwa na maji na your sand will be okay, good and well and safe. Kitu ingine ni building materials such a like kitu kama zile chuma D10 and D12 kwa sababu zinapanda. Hata kama itapanda na 50 bob, hiyo itakuwa imepanda. So make sure wewe unafanya nini, unaistock. Another thing ni water. Water is also material on site. It's essential and it's expensive. So if you want to build, you can build a structure like the one which say we talked of, the site house, na tuna install hapo gutter na tunaweka water tank. Maybe you want to build in 2 months time. When you buy a water tank, 10,000 liters, and maybe it is in a rain prone areas or it is a rain season where you want to build, you can harvest rain water for 2 months or 1 month if it rains well, and the 10,000 liter tank will be full. Kabla hii tangi imalizike maji yake na mvua kama labda itakuwa inanyesha pia ikiendelea kujaa, by the way, wakati utamaliza utapata umesave, na after the construction utabaki na tanki na tanki itakuwa ni yako. So when you want to buy a tank, enda kwa hardware, tafuta the best product, jaribu tu kuulizia mabeste wako juu almost of you wale watu mnajuana wako na tanks, muangalie uone iko sawa and you start the project. So wakati unamaliza mjengo utapata uko na tanki na tena umesave kwa maji. So you can also opt to buy vitu kama mawe zile za kujenga foundation Ama machine cut, though machine cuts na bricks, matofali, hizo zinataka shelter. So when you decide to stock machine cut or bricks, they will need shelter. Kwa sababu hizo ni mine zinatokana na hii udongo, so zinaweza haribika. But foundation stones hizo unaweza stock. Nails, though nails sasa pia nazo hazipandi value sana, hizo unaweza stock. The least thing that you can stock is cement. Simiti usiai jaribu kuistock. Kitu ufanye na simiti, just go and pay to the hardware, alafu utakuja kuchukua hiyo simiti baadaye. Simiti ile kitu unafanya, because hii inaongelesha wale watu wanaitwa wakulima wadogo, ule ambaye anapata atulie, asanye tena apate ndiye akuja aendelee. You can go to a hardware, you talk to the hardware owner, unampelekea pesa na anakuandikia receipt. So when we are ready to build, tunaenda pale tunachukua material. Mimi kitu nataka ni wa challenge, just build. Ile siku utafungua gate yako, utafungua site yako, lori iingie, iweke hapo mchanga kama tu huu hapo, ama ingie iweke kokoto. Hiyo siku ndiyo nyumba yako itakuwa imeanza kujengwa. Na everybody nataka mufikie hiyo siku. So why am I challenging you? We are coming from a society whereby we have relatives, we have friends ambao maybe even we as we were growing, we knew our cousins, our uncles wako na pesa sana. So that narrative has shifted to us and to me and you. Sasa watoto wa ndugu yako na watoto wa dada yako wanajua uko na pesa. So if you want to avoid that, usiache kuonekana uko na pesa na huitumii, jenga nyumba, weka foundation hapo, koroga slab, tulia, anza kutafuta material ingine. Mtu akikuja akwambie, "Wewe bwana, nisaidia hapo na ka 50," mwambie hiyo 50, hii mjengo yangu imekwama, na nikifaulu nitakuwa haya. Pia hata wenyewe watakuwa naona hapana, ule jamaa ule usimuendee ule, ule ako na issue, ako na project imekwama, hata ukimwendea kupea pesa unakuwa unaenda kumsumbua. Hiyo pia ni security kwa pesa na project yako, utakuwa unaendelea, but sasa it's ni siri yako we peke yako unajua niko hivi hivi hivi. So me what I think I want that everybody apate nyumba. That's why ninawaeleza kuhusu haya mambo. Go to the mabati company, as we usually say, and prefer that you buy the best, and the best is found in the company. Enda kwa kampuni ya mabati, utafute pale mabati. By the way, MRM wanalipwa mdogo mdogo. You go there, wanakupea quotation, their sales quotation. Wewe unaenda na building quotation and they give you their sales quotation. Unaona hii pesa ni ngapi? Unapata hii pesa ni 400,000. You have 100,000, you pay, you go with the receipt. When ukiwa tu kule kwako, you pay, they will print a receipt and send you via WhatsApp. So it will be like that mpaka siku utamaliza, unaenda una collect mabati. Na wakati utamaliza, utakatiwa mabati hiyo siku kwa hiyo sheet ya hiyo wakati. Supposing umelipa kwa 6 months, si ati walistock mabati 6 months ati hii ni yako, no. Wakati utaenda sasa wanakata ya hiyo wakati, so mabati itakuwa ni mpya kuanzia hiyo siku umechukua, sio ati itakuwa 6 months old, no. So hiyo ndio challenge kwa wale wakulima wadogo. But if wewe unaweza amsha nyumba, tuiamshe tuiweke juu, you come to me, Ken, niko hapa, tunaenda leo, tunanunua material na tunaanza kuchafua kazi, and we build for you a 3 bedroom house, skeleton structure from foundation, slab to lintel within 2 weeks. Hiyo nyumba imefika juu. We give it 1 week to dry. The fourth week we are doing roofing, and within 1 month wewe utakuwa uko na nyumba which is in a habitable stage. So from there tunaanza kufanya finishing pole pole. And my advice, wakati hata tutajenga nyumba iwe ni haraka ama polepole, don't allow painting to go in your house before it dries completely. So hizo ni baadhi ya mambo inafaa mfuate na mfuatilie wakati tukiwa hapa KenTech. So mkumbuke those are costly but hidden And essential things you need on your site. So thank you all. Like for now, I'm doing what I'm doing. I'll be showing you once it has progressed. So thank you all and may God bless you.